Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Saad Mtambule na Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Kinondoni, Mheshimiwa Songoro. Kuna mama hapa mkazi wa mtaa wa Kisanga katika kata ya Kunduchi, anapitia kadhia hii ya kujaiwa na maji katika nyumba yake. Takribani sasa hivi ni muda mrefu sana. Nyumba yake ni kweli ameijenga yani ambako ni kwenye pembezoni mwa ukanda wa njia ya maji kiasilia, ni mkondo wa maji, lakini ulikuwa hauleti athari hapo awali, lakini kwa sasa unaleta athari kwa sababu kuna mtu amejenga ukuta nyumba nyuma ya nyumba yake. Huyu mama alienda kulalamika katika ofisi ya mtaa, alianzia kwa mjumbe wake wa shina namba 10 ambako ndio kashina analoishi yeye. Mjumbe wake anaitwa Bi.Zainab Ali Fereji, ndio mjumbe wa shina namba 10 katika mtaa wake. Alienda kwenda kuomba msaada, wakafikia ngazi ya mtaa. Mtaa bwana ukatoa maamuzi, yule mama atoboe ukuta ili maji yapite. Basi yule mama akafanya hivyo, akamchukua fundi akafanya hivyo, lakini mwenyewe ambaye ndo mmiliki wa ile nyumba yenye ule ukuta akaenda kuchukua maamuzi ya kuita polisi, akawakamata mama yule, akamata fundi, kamata na mjumbe, akaweka ndani wote, wakakaa rumande. Vuta nikuvute hiyo, akaja akatoka yule mama. Baada ya kuja kutoka, katika kupigana pigania kwake ili kupata msaada, alifika mpaka kwa ofisi yako ya wilaya, kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Akakutana kwa maelezo ya kijana wake kwamba alikutana na nadhani na katibu tawala. Katibu tawala bwana akamwambia rudini mtaani kwa sababu ndiko huko ambako umeshatoa maamuzi. Walifikia stage kwamba wachangie hela ili watengeneze karavati ambazo zitapita ndani ya ile nyumba ya yule jamaa ambaye ndio mwenyewe nyumba namba 30. Lakini bwana ukiangalia kihali ya uchumi, huyu mama kwanza ni mjane, hana uwezo wa kuafford hiyo hela ya kutengenezea hizo karavati ambazo zitapitisha maji. Lakini mbali ya hivyo, walipokuwa katika hizo harakati walifikia katika stage ya kuchangisha mtaani, yani kufanya donation katika mtaa, lakini pia limeshindikana. Lakini alichukuliwa fundi akaenda ndani, akataka kwenda kunanio kwenda katika ile nyumba kwa ajili ya angalie pale kuna umbali kiasi gani, atatumia nani kiasi gani ili mradi ziweze kutafutiwa suluhisho. Basi walikubaliana, lakini unaambiwa tangu fundi aingie mle ndani, fundi alipotoka pale fundi hakuonekana tena na hakuna jibu alilolitoa. Hakujua katishiwa nini. Lakini hata hivyo pia yapo minong'ono ambayo inasemekana huyu jamaa anajinasibu kwamba yeye ni kada mzuri tu wa Chama cha Mapinduzi, kwamba yeye ni kigogo, hakuna yoyote ambaye anaweza kumfanya chochote. Siongei maneno haya kama uchochezi, naongea kama nilivyofikishiwa na mimi niko kama mfikishaji. Tunazungumza kwa sababu tunawasemea wale wasiokuwa wanaweza kusema. Tunatumia njia za social network na social media ili mradi kuweza kuwafikia au kuwasemea wale wengine wasiokuwa na sauti. Hivyo basi tunaomba kwako mkuu wa wilaya, ikiwezekana kama kwako utakuwa liko ni zito, basi hata mheshimiwa mkuu wa mkoa RC Chalamila, tunakuomba ili jambo kama inawezekana kuliingilia kati, basi muliingilie kati, muangalie jinsi gani ya kuweza kumsaidia huyu mama, na ikiwezekana hata kama ni Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa ama ngazi ya wilaya, kama inaweza kumsaidia huyu mama Hadija Saidi Kia mwenye nyumba namba 10 katika mtaa wa Kisanga, ambaye ni muhanga wa maji yaliyotuhama, mwenye namba za simu 07 12 16 64 19. Mjumbe wake wa shina anaitwa Zainabu Ali Fereji wa shina namba 10 mwenye namba 06 83 93 33 39. Mwenyekiti wake wa mtaa anaitwa Bi Mwajuma Mrisho. Tunaomba kama inawezekana kusaidiwa basi asaidiwe, na anaamini kwa kuwa ninyi ndio viongozi wetu tuliowaamini na ndio mnaotusimamia na ndio mnaosimamia, mmewekwa kwa niaba ya serikali, basi tunawaomba mlisimamie hili muweze kumpatia ufumbuzi huyu mama. Anapitia wakati mgumu sana. Huyu mama ni mjane, tunaomba mumsaidie.